Madhara yako mengi kwa watoto wa kike wakati wa hedhi anatokwa na damu nyingi sana sana, kwa ambaye hafanyagi mapenzi muda mrefu.
Yes. Yes.
Na of course ni kitu ambacho kipo, ambaye anasikiliza sahii wa kike atakuwa ananielewa vizuri sana. Lakini pia kwa hawa watoto wa kike na pamoja na wa kiume, usipofanya mapenzi frequently ni rahisi kupata magonjwa ya zinaa.
Sure.
It's very simple and very easy, kwa sababu siku ambayo utakuwa unataka kufanya utakuwa una rush. Kurush ndo kuna kule kuchubuana, unakuta mnafanya mapenzi mmechubuana, umechubuana na mtu ambaye ana maambukizi, you understand?
Yeah. Yeah.
Kwa inakuwa ni rahisi kwa sababu haujui ufanyeje kwa wakati huo, you understand?
Yeah.
Eh?
Yeah.
So issue nzima pia ni kuhusiana na kupata magonjwa ni rahisi sana, you understand? Kwa sababu unakuwa kama una force, yani ile tunaelewa, unajua kama unatumia nguvu nyingi sana sehemu ambayo sio ya nguvu, mtu anatumia nguvu nyingi kupush yani unakuwa kama anasukumiza, anashindilia.
Yeah. Unatumia nguvu nyingi sehemu ambayo sio ya nguvu. Yeah. Tunasema kama unabaka.
Yes.
Yeah.
Lakini pia at the same time, kama hujafanya mapenzi muda mrefu au frequently, ukiachana na masuala ya hayo ambayo tumesema maambukizi nini na nini, mwanamke anakuwa anachekacheka sana, isa kitu kidogo tu.
Yeah. Yeah.
So what will be like, yo, what's going on?
Yeah.
Like, what's up? What's wrong with you? Unajua eh?
Una shida gani?
Una shida gani? Kitu ambacho kichekeshi umeshacheka.
Yeah.
Alafu pia kimwili kuna mabadiliko, kuna vitu vinaonekana kama ambavyo alisema Flower mara ya kwanza, chuchu, our breast, vifua vyetu, maziwa yetu, chuchu zinakuwa zimesimama hivi, ukipulizwa tu, hata mtu akija kufanya, tayari ziko active, zimekuwa activated.
Yes. Yeah. Imesimama, yeah. Sasa tunasema imeenda.
You understand what I'm saying? Yes.
Yeah.
Like at the same time, yeye anakuwa anatamani kila kitu.
Yeah.
Mtu ambaye hajafanya mapenzi muda mrefu anaweza hata akapita mkaka hapo, tayari amempenda, ile expression tu ya yeye kupita tayari amechanganyikiwa, unajua eh?
Yeah.
So kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo vinajitokeza mara nyingi.
Yeah.
Lakini pia mtu ambaye hajafanya mapenzi muda mrefu anakuwa na hasira, kitu kidogo achana mimi. Anaweza akakutana na mkaka, mkaka anajaribu kumtongoza, like, yo, nimekupenda, naomba namba yako ya simu, achana mimi, mambo kwa Yesu. Eh? Umeona? Kwa hiyo most of the time pia inachangia mtu unakuwa na hasira ambazo hazina maana, vitu ambavyo watu wanataka kukaa kudiscuss, tuzungumze as friends, wewe unakuwa una panic most of the time, you understand eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia wakati mwingine mwanamke ambaye hajafanya mapenzi muda mrefu anakuwa mchafu.
Yeah.
Unajua mwili wetu, nasisitiza, mwanamke ambaye hajafanya mapenzi muda mrefu anakuwa mchafu kwa sababu miili yetu imejengewa kudispose vitu, haswa kwa watoto wa kike. Me, I'm just basing kwa watoto wa kike.
Yeah.
Uke wa mwanamke unajisafisha wenyewe, hautakiwi kutumbukiza sijui sabuni unakoroga huko unasafisha, no. Uke wa mwanamke unajisafishaga wenyewe, na kama nilivyosema, naturally and biologically ni kwamba kufanya mapenzi inatakiwa ili mwili wako.
Yeah.
Ndio maana kuna wanaume wanasema kuna wanaume wanasema nimetoka kukutana na mpenzi wangu, nimechangamka, nimekuwa mwepesi. Unajua eh?
Yeah.
Lazima uwe mwepesi kwa sababu kuna vitu vimetoka.
Yes.
Sasa kama hivyo vitu havitoki kupitia kufanya mapenzi na mpenzi wako, basi most of the time utakuwa kuna lazima uwe mchafu.
Yeah.
Kuna vitu vinatoka ambavyo vilitakiwa vitoke wakati ukiwa unafanya mapenzi.
Yeah.
Kuna vitu vingi wazungu wanasema juices, sijui nini nini, unajua eh? You understand what I'm saying?
Yeah, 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 yeah. I understand.
Anybody want to say anything?
Yeah.
Uwanja ni wenu.
Okay. Mimi nilikuwa nataka.